Leo tunazungumzia swala zima la viungo WASHAMBULIAJI wa Simba Sports Club, pia viungo WASHAMBULIAJI wa Young Africans ambapo wapo kwenye msimu huu. Kuna wengine walikuwa msimu tangu msimu jana, lakini msimu huu bado wapo na vilabu hivi vya Simba na Yanga, lakini kuna wengine ni maingizo mapya. Kwa upande wa Simba tutazungumzia mtu kama Edwin Balua, pia tutamzungumzia Jean Charles Ahoua, pia tutamzungumzia kiungo mshambuliaji mwingine Mutale ambao wenyewe Simba Sports Club wanamuita SGR. Na kwa upande wa Young Africans tutazungumzia Pacome Zouzoua, tutamzungumzia Stephane Aziz Ki, wenyewe wanamuita Master Key, pia tutamzungumzia Clatous Chota Chama kwa nafasi zao ambazo wanazicheza na kwa kitu ambacho wanakionyesha kwa upande wa vilabu hivi viwili. Tukianza kuwatazama Simba Sports Club, kwa mtu kama Edwin Balua, tumeona alisajiliwa msimu uliopita kwenye dirisha dogo akitokea Tanzania Prisons ya jijini Mbeya, ambapo alikuwa na wastani mzuri wa kufunga hususan kwenye mipira iliyokufa tunasema, yani free kick, zile faulo zote mara nyingi amekuwa akiziweka kwenye kimia. Msimu uliopita alifunga goli moja la free kick akiwa na Tanzania Prisons, lakini alivyojiunga na Simba Sports Club alifunga goli moja kwa free kick, ikamfanya kumaliza msimu akiwa amefunga magoli mawili ya free kick ambayo tunasema ni faulo. Lakini msimu huu tayari Edwin Balua ana goli moja amelifunga kwenye msimu wa ligi kuu, ambao goli hilo alifunga dhidi ya Fountain Gate kwa njia ya kichwa kwa cross ambayo ilipigwa na Jean Charles Ahoua. Alienda juu akaunodi ule mpira akaweka kwenye kimia akaitanguliza Simba Sports Club, wakaweza kupata goli moja ambalo liliwasaidia kupata ushindi wa magoli 4-0. Edwin Balua kipindi amekuja Simba Sports Club alikuwa hapati nafasi ya moja kwa moja kuanza kwenye kikosi. Mara nyingi amekuwa anatumika kama kuni ya akiba, amekuwa anaingia anafanya anachojaliwa, ana uwezo mzuri wa kupiga kona, ana uwezo mzuri wa kupiga faulo, na timu ilikuwa inaweza kupata matokeo, na hata kuna wakati nafunga magoli ambayo hayahusiani na faulo. Mfano mechi dhidi ya Tabora ambapo Simba Sports Club aliweza kushinda kwa mabao 2-0. Ilikuwa ni shuti ya Najim Ibrahim Musa kwenye lango la Simba ambayo ilikwenda ikagonga nguzo ya juu na ule mpira ukaingia ndani na Tabora kuanza kushangilia, lakini goalkeeper Ayub Blacklady alichukua ule mpira kwa haraka na akapiga mpira mrefu kwa Mzamiru Yassin. Mzamiru akamwekea Edwin Balua ambao Barua alikwenda kumfunga John Noble. Kwa hiyo amekuwa na uwiano mzuri wa kutengeneza nafasi na kufunga. Kwa hiyo ni miongoni mwa viungo washambuliaji wa kisasa ambao wanafanya vizuri kwa upande wa Simba Sports Club, na watu wengi wanamfananisha kama Ruben. Tunafahamu Ruben alicheza vilabu kadhaa ikiwepo Madrid pamoja na Bayern Munich. Mchezaji huyu kutoka nchini Uholanzi ambaye alionekana na uwezo mkubwa sana. Watu wengi ndio wanamfananisha na Edwin Balua ambaye yuko Simba Sports Club. Kimo chake na jinsi ambavyo anaweza kutunza mali kwa mguu wake wa kushoto. Kuna wakati anaweza kuchukua wachezaji wawili watatu na akachagua aendelee mwenyewe kwenda au acheze na wenzie. Kwa hiyo Edwin Balua amekuwa na mchango mkubwa sana kwa Simba Sports Club tangu amesajiliwa, japokuwa watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Ladack Juma Chasambi ana nafasi kubwa ya kuanza kwenye kikosi cha Simba na si Edwin Balua, lakini taratibu ameenda kuapprove watu wengi na wapenda soka, ndio maana imepelekea hata national team ameitwa na yupo national team. Kutazama wachezaji wa Simba walioitwa national team ambao wanacheza Taifa Stars ni wachezaji watatu na wa nje wameitwa wawili, jumla watano, lakini katika hao watano Edwin Balua pia ameitwa national team ya Tanzania. Tumtazame kiungo mwingine mshambuliaji Mutale, raia huyu wa Zambia. Simba wenyewe wanamuita SGR. Mutale amekuwa na kiwango ambacho ni 50 kwa 50, bado haja approve wa Tanzania, haja approve wana Simba. Ameonekana na spidi na ananata sana na mpira kwenye miguu yake, yani tunasema ana wanao mwingi sana, ana uwezo ana mikimbio mingi, anafanya vitu vingi, lakini bado impact yake kwenye kikosi cha Simba Sports Club haijaweza kuonekana, na watu wengi wanamfananisha kama Deus Kaseke ambaye ni machachari akiwa kiwanjani, lakini anakosa ule uhatari. Kwa hiyo katika hii michezo miwili ya ligi kuu ambayo alicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora aliumia, lakini mchezo wa pili dhidi ya Fountain hakuweza kucheza na hivi sasa ndo amerejea. Lakini tulimuona kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, tulimuona kwenye mchezo mwingine ya Ngao ya Jamii.
Walicheza Simba dhidi ya Young Africans na Yanga apata matokeo. Tulimuona pia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ambao Simba ilipata matokeo, ilikuwa ni ngao ya jamii. Lakini pia tumemwona kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani lakini bado Mutale hajaonyesha kile kitu ambacho ni bora watu wengi wanakitarajia. Nafikiri labda ni mazingira, akizoea mazingira ya Tanzania anaweza kufanya kitu kingine kizuri na bora na akaendelea kubaki kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Fadlu. Lakini kama atashindwa kudeliver basi atakwenda taratibu anapoteza nafasi yake ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza, japokuwa kuna wakati unaweza usifanye vizuri, lakini baadaye ukafanya vizuri sana na ikakupelekea wewe kuendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa Mutale kuna kitu Simba alizingatia, alifanya vizuri ligi ya Zambia na hapa Tanzania anaweza kuja kufanya vizuri zaidi na zaidi, lakini mpaka sasa bado takwimu zake hazimbebi moja kwa moja tuseme kwamba ni miongoni mwa viungo washambuliaji bora kwenye ligi yetu, bado anahitaji muda. Pia kiungo mwingine ambaye tunakwenda kumzungumzia Jean Charles Ahoua. Mchezaji huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa MVP wa Ivory Coast akicheza ASEC Mimosas, ambao ASEC Mimosas ni njia panda kwenda Ulaya, lakini sasa hivi muonekana ni klabu ambayo inahudumia timu nyingi kutoka Tanzania. Kwa hivi karibuni tumeona wachezaji ambao wametoka ASEC Mimosas wako Tanzania. Tumeona mtu kama Stephane Aziz Ki, tunamuona Pacome Zouzoua, tunamuona Yao Kouassi. Tulimuona mchezaji mmoja ambaye alicheza Simba, alisajiliwa na Simba msimu uliopita lakini hakupata nafasi, aliumia na hakutumika moja kwa moja, na sasa wapo naye. Lakini wachezaji wengi kutokea ASEC Mimosas tumeona wako hapa, kuna wengine wako Singida Black Stars, na imeonekana Tanzania inalipa vizuri na mchezaji yeyote anaweza akasajiliwa na akaja kucheza hapa kwetu Tanzania. Jean Charles Ahoua ambaye nimesema alikuwa ni MVP wa Ivory Coast, michezo yake ya awali akiwa na Simba Sports Club ilikuwa ni ngao ya jamii dhidi ya Young Africans ambao alionekana kufichwa total na alishindwa kuperform kwenye ile mechi, na kama alishindwa kuperform watu wengi wakaanza kusema huyu ni mchezaji wa kawaida, uwezo wake ni mdogo, hawezi kufanya kitu kikubwa hapa Tanzania. Simba Sports Club wamepigwa, lakini taratibu taratibu hizo story zimeondoka na story mpya zipo, kwa sababu Jean Charles Ahoua kwenye mchezo wa ligi kuu ambao ni mashindano rasmi unaweza kusema Simba Sports Club waliwakaribisha Tabora United na Simba Sports Club waliweza kushinda kwa magoli 3-0. Goli la kwanza la Simba Sports Club lilifungwa na beki Chamaron Fondo, lakini ilikuwa ni assist ya Charles Jean Ahoua, ambapo ilikuwa ni kona fupi ambayo alipiga Mutale. Ahoua akauchukua ule mpira akaukevu kwenye boksi, na ilikuwa ni free header ya Chamaron Fondo akaweka kwenye kimia, na goalkeeper Harun Mandanda Tabora United baki na gaagaa kwa sababu ule mpira umeingia kimiani, ikawa ni assist yake ya kwanza, lakini bado watu hawakumzungumzia kwamba ana uwezo kiasi gani. Kwenye mchezo uliofuata dhidi ya Fountain Gate, Simba Sports Club walichagua kwenda na Jean Charles Ahoua kama kiungo mshambuliaji ambaye anatokea pembeni sana, ni wide, sio namba 10, na alivyokuwa anatokea kule kushoto aliweza kutengeneza nafasi mbili za magoli na akafunga goli moja katika nafasi mbili alizozitengeneza, na Simba Sports Club wakaweza kupata magoli. Navuta kumbukumbu hapa, moja ya goli alifunga Mashaka, Valentino Mashaka kwa kichwa, na goli lingine lilifungwa nani? Kwa sababu goli alifunga Mutale, goli lingine alitoa assist ni Shomari Kapombe. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua alitengeneza nafasi tatu katika michezo miwili na amefunga goli moja, amehusika kwenye magoli manne. Na jana Shirikisho la Soka Tanzania kupitia bodi ya ligi walitoa orodha ya kocha bora wa mwezi, meneja bora wa uwanja na mchezaji bora wa mwezi, na jina ambalo lilitokea lilikuwa ni Charles Jean Ahoua ambaye alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi. Ukitazama takwimu zake amehusika kwenye magoli manne ambapo Simba Sports Club ilipata alama 6 na iliweza kufunga magoli 7. Kwa hiyo takwimu zinambeba, kwa maana ni miongoni mwa wachezaji ambao unaweza kusema wameanza kuizoea ligi kwa haraka na wana vitu vya ziada, na hata Simba wanaweza kumbadilishia majukumu yake moja kwa moja, asicheze kama inside 10, akacheza kama kiungo mshambuliaji ambaye anatokea kushoto, anaingia ndani, anatengeneza nafasi na kwenda kuwa magoli, kwa sababu ameonekana mchango wake katika hayo magoli manne, asisti zake zote tatu amezitoa akiwa upande wa kushoto. Asisti dhidi ya Tabora na asisti zile mbili dhidi ya Fountain Gate akiwa pembeni, na hata goli alilofunga alireceive ule mpira akiwa kushoto, akauendesha kwa hatua kadhaa, akaanza kuwaadaa wale mabeki wa Fountain, akatafuta engo, akaukevu ule mpira na goalkeeper wa Fountain Gate namzungumzia bwana mdogo Fikirini, aliweza kuutazama ule mpira ukiingia kimiani. Kwa maana hiyo awali alionekana na kitu cha ziada akitokea kushoto. Magoli yote manne ametengeneza akitokea kushoto. Kwa hiyo ni miongoni mwa vijana wadogo ambao wana uwezo mkubwa, wanaweza wakaisaidia Simba Sports Club kwenye kutengeneza nafasi na kwenye kufunga pia. Na ukimtazama ana uwezo wa kumaliza msimu akiwa na wastani wa magoli 12, yani kufunga na pia kuassist. Ukichanganya anaweza kafikisha magoli 12. Kama atafunga magoli 5 na ataassist mara 7 itakuwa ni mara 12. Kwa hiyo Ahoua ameonekana miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa sana Simba Sports Club. Hiyo ni kwa upande wa Simba ambao tumemzungumzia Mutale, tumemzungumzia Balua na Jean Charles Ahoua. Kwa upande wa Yanga ni kwamba tutamzungumzia Pacome Zouzoua, tutamzungumzia Clatous Chota Chama, tutamzungumzia Stephane Aziz Ki. Tunafahamu, tuanze na Azizi kwa sababu Ahoua kwa upande wa Simba nimesema alikuwa ni MVP wa kule Ivory Coast. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki ni MVP wa Tanzania msimu uliopita, aliweza kufunga magoli 21 na aliweza kuasisti mara 7. Kwa hiyo aliweza kuhusika kwenye magoli 28 kwenye msimu uliopita na akawa ni MVP wa ligi yetu na pia akawa ni kiungo bora wa ligi yetu. Namba zilikuwa zinambeba na kitu alichokionyesha kuwa ni kikubwa sana kwenye msimu uliopita. Na msimu huu Stephane Aziz Ki, Yanga Sports Club kwenye mechi rasmi ya ligi kuu, Yanga amecheza mchezo mmoja peke yake dhidi ya Kagera Sugar, na Stephane Aziz Ki alihusika kwenye goli ambalo lilifungwa na Walidi Mzize ambao yeye ndo aliassisti, na hakuwa na namba nzuri sana au namba bora kwenye ule mchezo kwa sababu alipoteza nafasi ya kufunga mara mbili, japokuwa yeye mwenyewe alitengeneza nafasi zaidi ya tatu, lakini nafasi moja ndio ikaenda kutumika na Walidi Mzize akaweza kuweka kwenye kamba. Lakini ukichukua takwimu zake za msimu uliopita ukizihamishia mpaka sasa ambao Yanga amecheza mchezo mmoja, bado unaona kwamba Stephane Aziz Ki ana uwezo wa kufanya kitu bora, na hata kama hatofunga magoli mengi kama msimu uliopita magoli 21, lakini ana uwezo wa kufunga magoli kuanzia 12. Huo uwezekano upo kutokana na Azizi kuwa na vitu vya ziada. Azizi silaha yake ya kwanza ana uwezo wa kupiga mashuti. Silaha yake ya pili ana uwezo wa kupiga faulo, yaani tunazungumzia free kick, anaweza kupiga moja kwa moja na akakufunga. Msimu uliopita alifunga free kick 3 kwenye msimu wa ligi kuu. Kwa ndo mchezaji ambaye alipiga free kick nyingi na zikaingia kimiani. Kwa ameweka rekodi ya peke yake msimu uliopita baada ya kufunga magoli mengi kwa free kick, yani faulo, na zikawa zinaingia kwenye kimia. Kwa Aziz Ki takwimu za msimu uliopita ukiunganisha na mchezo mmoja bado ana takwimu bora, japokuwa kwenye michezo iliyopita unaweza ukazungumzia Yanga walicheza Mpumalanga Cup kule Afrika Kusini na walifungwa na Augsburg ya Ujerumani kwa mabao 2-0. Mchezo uliofuata ulikuwa ni mashindano ya Toyota cheza dhidi ya Kaizer Chiefs na Yanga alishinda mabao 4-0, Stephane Aziz Ki akifunga magoli 2 kwenye mchezo huo. Baada ya hapo Yanga alikuja kucheza kwenye tamasha lao la kilele cha wiki ya mwananchi. Baada hapo wakaja kucheza ngao ya jamii ambapo Yanga walishinda bao 1-0 dhidi ya Simba, alifunga Maxi Mpia Nzengeli. Mechi iliyofuata dhidi ya Azam Yanga alishinda magoli 4-1 na goli moja wapo akifunga Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ukichukua takwimu za Azizi haziwezi kukupa shida, yani kwamba Azizi ana namba bora sana na nzuri, na katika rekodi zangu nilizonazo Azizi tangu amekuja Tanzania amefunga goli moja tu peke yake la kichwa, lakini magoli kwa mguu wa kulia amefunga takriban magoli 3, na hilo goli moja la kichwa alifunga dhidi ya Tabora United, Yanga akishinda magoli 3 Benjamin Mkapa, na ilikuwa ni dakika 90 plus ambao alimfunga John Noble kwa kichwa, na ndio likawa goli pekee la Stephane Aziz Ki la kichwa, na alikuwa kwenye race Wanashindana yeye na Faisal Salum kwenye ufungaji bora, lakini ikawa kwake ni nzuri zaidi kwa sababu alifikisha magoli 21 na bwana mdogo Faisal Salim Abdalla alishia magoli 19. Kwa hiyo namba za Aziz zinambeba. Tutazame namba za mchezaji mwingine wa Young Africans, Pacome Zouzoua. Msimu uliopita alianza vizuri msimu, lakini baadaye alikuja kuumia. Baada ya kuumia akakaa nje muda mrefu, na michezo ya jioni kabisa aliweza kurejea akaanza kuonyesha alichonacho, lakini msimu huu ameanza kitofauti. Pacome Zouzoua ameweza kufunga goli kwenye klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Vital O. Pia ameweza kuonyesha mchango mkubwa kwa Young Africans kwenye ligi kuu, kwa sababu Pacome ana vitu zaidi ya viwili ambavyo inaweza kumbeba moja kwa moja. Pacome anaweza kufanya msako eneo kubwa la uwanja, anaweza kukaba eneo kubwa la uwanja, na ana uwezo kukaa na mpira kwenye miguu yake na akatembea eneo kubwa la uwanja. Ana uwezo wa kupiga krosi na ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho ambazo zinaweza kwenda kuwa magoli. Msimu huu tunazungumza kwenye ligi kuu amecheza mechi moja peke yake. Hajaweza kufunga kwa sababu Yanga alishinda mabao 2-0, goli la Walidi Mzize pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Lakini amekuwa na mchango mkubwa kwenye mechi dhidi ya Kagera, alitengeneza nafasi hazikuweza kutumiwa na mtu kama Prince Dube, lakini pia aliweza kutengenezewa nafasi na Stefan Aziz Ki, lakini ule mpira ulienda kwenye mikono ya golikipa Ramadhani Chalamanda na ikuweza kuwa goli. Kwa hiyo Pacome bado namba yake haimbebi moja kwa moja Young Africans kwenye kutengeneza nafasi na kwenye kufunga, lakini kucheza kama timu ana uwezo wa kutembea maeneo mengi sana ya uwanja na mambo yote yakaenda vizuri. Ana kitu cha ziada kinaonekana. Na alipotoka Ivory Coast msimu juzi alikuwa ni MVP wa Ivory Coast. Baada ya Aziz Ki kuwa MVP wa Ivory Coast, msimu uliofuata alikuwa ni Pacome Zouzoua. Lakini sasa hivi ameonekana ameimarika na fiziki ya hatari sana. Anaonekana anafanya sana mazoezi, ni mgumu, ni ngumu kuweza kumweka chini na vitu vingine. Lakini Pacome bado hana namba ambazo zinaweza kumbeba moja kwa moja kwa Young Africans kwa kipindi cha hivi karibuni. Walau tumpe michezo 10 15, japokuwa tayari Watanzania na wapenda soka walishainua mikono wakasema kwamba Pacome ni miongoni mwa wachezaji mafundi kwenye ligi yetu. Twende kumtazama mtu wa mwisho ambao ni Clatous Chota Chama. Wao wanamuita Mwamba wa Lusaka, japokuwa yeye atokei kwenye jiji la Lusaka Zambia. Yeye anatokea mji mwingine kabisa, Zambia. Clatous Chota Chama, tunafahamu uwezo alionao na idadi ya magoli aliyoyafunga akiwa na Simba Sports Club na assist alizotoa, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga magoli mengi kwenye klabu bingwa barani Afrika akiwa na vilabu vitatu tofauti. Amefunga magoli takriban 21 na ameassist mara nyingi kwelikweli, nafikiri kama mara 12 kwenye klabu bingwa Afrika akiwa na timu tatu tofauti. Lakini Clatous Chota Chama tangu amejiunga na Yanga ameonekana anaingia kwenye mfumo taratibu, sio kama ilivyokuwa nazungumzwa kwamba kocha anayeajiriwa Simba Sports Club lazima yeye ndo aingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama aingie kwenye mfumo wa kocha. Lakini Young Africans inaonekana Chama anaingia kwenye mfumo wa Gamondi na sio Gamondi anaingia kwenye mfumo wa Chama. Chama sasa hivi spidi kama imeongezeka. Chama sasa hivi anakaba, Chama sasa hivi anarani kwenye maeneo mengi ya uwanja, hakai eneo la mwisho asubiri mpira uje akae nao apige pasi au drive ili aweze kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kuna vitu vya ziada vimeonekana kwa Clatous Chota Chama anavyo kwenye msimu huu. Namba zake na zenyewe sio mbaya sana. Tunaona ameweza kufunga kwenye klabu bingwa Afrika dhidi ya Vital O. Chama kwenye mchezo wa mwisho ambao Yanga anashinda magoli 6-0. Chama alihusika kwenye magoli 5. Kwa hiyo ni miongoni mwa rekodi, haijalishi unacheza na nani. Aliasisti mara 4 na akafunga mara 1. Lakini pia alihusika kwenye goli la kwanza ambalo alifunga Pacome Zouzoua. Kipa alitoka ule mpira akapewa Clatous Chama, akamwekea Pacome, Pacome akachagua uweke wapi, lakini mwisho wa siku beki ambaye wa Vital O aliweza kuucheza ule mpira kwa mkono na ikawa mkwaju wa penalty ambao akafunga Pacome. Na kama ule beki asingeucheza kwa mkono, basi ule mpira ungeingia kimiani, Chama angehusika kwenye magoli yote 6. Kwa maana hiyo angekuwa ka-assist mara 5 na amefunga mara 1. Kwa hiyo namba zingembeba. Kwenye swala namba, kwenye viungo washambuliaji kwa ujumla wake ambao tumewazungumza, viungo wa Simba na viungo wa Yanga, Bado Chama ni best kwenye hili kutokana na namba zake ambazo zinambeba. Ameassist mara tano jumla, kwa sababu kuna ule mchezo ambao Yanga alishinda goli 4, aliassist mara moja na akafunga mara moja. Kwa hiyo ameassist mara tano, amefunga mara mbili, amehusika kwenye magoli 7 kwenye michezo miwili ya Klabu Bingwa Afrika, Clatous Chota Chama. Pia tunakuja kwenye mchezo wa ligi kuu ambapo Clatous Chota Chama aliingia kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Chama hakuasisti na wala hakufunga, lakini alivyoingia Clatous Chota Chama, ubunifu uliongezeka kwa Young Africans. Tukaona wanacheza kwa usahihi mkubwa sana, na hata Stephane Aziz Ki alikimbia eneo la katikati akaja kucheza kushoto kwa uwanja, kulia kwa uwanja, ambapo yeye anatumia mguu wa kushoto, na hata goli ambalo alifunga Mzize ambao nimelitaja ilikuwa ni assist ya Aziz Ki akitokea pembeni. Kwa hiyo uwepo wa Chama ulirahisisha baadhi ya vitu Yanga kuendelea kumaintain ule mchezo na kutengeneza nafasi, na kuna nafasi alitengeneza na alishindwa kutumiwa, na yeye pia kuna nafasi aliipata akazubaa, mabeki wa Kagera wakaweza kuondosha kwenye hatari. Kwa Chama namba zake hazina shaka, tangu akiwa na Simba Sports Club amekuja Yanga, namba zake kwa hivi karibuni zinambeba, kwa ni miongoni mwa viungo wa kuchungwa sana msimu huu. Kwa Simba na Yanga watu wa kuwachunga ni Jean Charles Ahoua, Edwin Balua, na pia kwa upande wa Yanga watu wa kuchungwa sana katika kiungo cha ushambuliaji ni wote watatu, namzungumzia Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Hawa ni watu wa kuchungwa sana, japokuwa Yanga na viungo washambuliaji wengi na bora. Ndio maana leo hatujamzungumzia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, tumeacha kumzungumzia, japokuwa na yeye ana namba bora na kuna wakati anaweza kuamua matokeo kutokana na ubora wake. Kwa leo tunaishia hapo baada ya kuwatazama viungo washambuliaji wa Simba Sports Club na kuwatazama viungo washambuliaji wa Yanga Africans ambao tulitazama huku watatu na huku watatu, kwa tumetazama viungo washambuliaji sita. Ni mimi Ramadhani Faraji Ramadhani Mlaga. Pita pale Instagram andika chief_Mlaga, Facebook andika Ramadhani Faraji. Tutaonana huko na mambo mengine yataendelea. Shukrani kwa leo.